Yeremia sura ya 18 mstari wa kwanza kuendelea mpaka.
Yeremia sura ya 18 mstari wa kwanza na kuendelea. Neno la Mungu linasema, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu. Na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake, yule mfinyanzi alikifanyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya. Mstari wa 5. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, E nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana. Angalieni kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli. Mstari wa 7. Wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, kuung'oa na kuuvunja na kuangamiza, ikiwa taifa lile nililolitaja litageuka na kuacha maovu yake, nitagairi nisitende mabaya yale niliyoazimia kuwatenda. Mstari wa 9. Na wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, kuujenga na kuupanda, ikiwa watatenda maovu mbele za macho yangu, wasiitii sauti yangu, basi nitagairi nisitende mema yale niliyoazimia kuwatendea. Mstari wa 11. Haya basi ukawaambie watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi, tazama ninafinyanga mabaya juu yenu na kuwaza mawazo juu yenu. Rudini sasa kila mmoja na aiache njia yake mbaya, zitengenezeni njia zenu na matendo yenu. Mstari wa 12.
Amen, inatosha.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, nipe kibali kuyanena maneno yako kama unavyotaka yawafikie watu wako. Nipe usemi, nisaidie kupata nafasi ndani ya mioyo yao, ili Mungu ukafanye kitu ambacho ni cha pekee sana, ambacho hakijawahi kutokea tena siku ya leo. Maana kwako kila siku ina jambo jipya, siku mpya na jambo jipya. Ninakuamini kwamba Mungu unakwenda kutusaidia na kutuhudumia katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane hewani asubuhi ya leo. Wangapi wanampenda Yesu asubuhi ya leo? Glory to God. Na kusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen. Jamani, amina. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Nawapenda tena asubuhi ya leo. Ninaona Mungu ana kitu kwa ajili yako na mimi asubuhi ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa Jumapili iliyopita. Mungu alituhudumia kipekee. Baada ya hapo nadhani kulikuwa na semina ya siku tatu, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Mungu alionekana kwetu pia. Lakini leo nilikuwa namuuliza Mungu, sasa niwaambie nini watu wako? Mpaka usiku bado ninatamani nipate nini haswa Mungu anataka tuzungumze siku ya leo. Kila nikitaka kutafuta ujumbe wa kutia moyo sana, Jumbe fulani hivi ambao unajua kuna jumbe ukisimama ukihubiri watu wanashangilia, wanafurahi. Naona sipati huo ujumbe. Sipati ujumbe wa kukutia moyo sana. Sipati ujumbe wa kukufurahisha. Nikasikia Mungu ananiambia, nikasikia sauti inaniambia kuna matengenezo yanahitajika. Utashangaa, eh? Kuna matengenezo yanahitajika. Nasema kuna matengenezo yanahitajika asubuhi ya leo. Sasa mimi sijui ni nani, lakini Mungu anasema kuna mtu anamtengeneza asubuhi ya leo. Kwa lugha nyingine, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake kuna mchakato unafanyika juu ya mtu mmoja. Kuna mtu anachakatwa asubuhi ya leo. Kuna mtu anapitishwa kwenye mitambo atengenezwe kwa gharama kubwa. Kwa hiyo asubuhi ya leo sio ya kushangiliana na makelele. Asubuhi ya leo ni ya matengenezo. Mtu mmoja aseme katika jina la Bwana. Asubuhi ya leo ni ya matengenezo. Nisaidie kumwangalia mtu mmoja, mwambie unatengenezwa na Bwana asubuhi ya leo. Mwangalie tu vizuri, wala usimuonee aibu wala kumwogopa. Mwambie unatengenezwa na Bwana asubuhi ya leo. Na mimi najitahidi sana kuwa mwaminifu kwa Mungu, maana najua nikisimama hapa na neno ambalo si la Bwana itakuwa haina maana, itakuwa napiga kelele tu. Afadhali nitulie kwa gharama zozote zile, nimsikilize Mungu, alafu nilete kile tu Mungu anachotaka, kama hakisisimui. Hata kama hakisisimui, lakini bora imetoka kwa Bwana. Si mtu mmoja anayenielewa aseme amina kwa Yesu Kristo. Mwangalie mtu mmoja kwa niaba yangu. Kila mtu mwangalie mtu. Mwambie inawezekana ujumbe wa leo hausisimui. Mwambie lakini unatoka kwa Bwana, kwa ajili yako wewe na kwa ajili yangu mimi. Halo. Nimelipa somo kichwa asubuhi ya leo kisemacho kubali kufinyangwa. Ai. Kubali kufinyangwa ndio kichwa cha somo langu asubuhi ya leo. Na kifungu cha maandiko tulichokisoma ni cha nabii Yeremia, mmoja wa manabii tunaowaita manabii wakubwa katika Biblia, major prophet, aliyetabiri kabla ya wana wa Israel kupelekwa utumwani ile miaka 70. Kuna manabii walitabiri kabla ya Israel kupelekwa utumwani Babeli. Kuna waliotabiri wakati Israeli wako Babeli utumwani, na kuna manabii waliotabiri baada ya Israel kutoka utumwani. Sasa huyu Yeremia alitabiri kabla, tunaoita pre-exile prophets. Ni manabii waliotabiri kabla ya watu kupelekwa utumwani miaka ile 70. Anatoa unabii kwa taifa la Israel, na ni nabii aliyetabiri kwa shida, maana alikuwa hakubaliki. Maana Israeli waliona anawatabiria mabaya. Hakuna kitu kigumu kama huduma ya unabii. Ni huduma Mungu akikupa, hey. Israeli waliona kwamba anawatabiria mabaya, anawanenea mabaya, kwa hiyo wakapanga shauri la kumaliza kabisa. Na yeye wakati mwingine kwa sababu ya yale matisho ya Israel anasema nikafikiri niache kutoa unabii. Anasema lakini nilipotaka kuacha nilisikia kama mifupa yangu inawaka moto. Maana neno la Bwana ukipewa na Bwana, hata kama ni gumu, hata kama linakugharimu, lazima tu ulitoe. Mtu mmoja aseme amina katika Bwana.
Anasema nikifikiria niache kwa sababu ya hofu na matisho ya Waisraeli. Natamani niache, lakini nikitaka kuacha nasikia mifupa inawaka moto. Ndivyo ambavyo mtumishi yeyote ameitwa na Mungu. Mara nyingine haitakuwa rahisi kukubalika, lakini pamoja na kukataliwa, unapofikiri uache kusema kile ambacho Mungu amekuambia, unasikia kama unakufa kufa hivi, unasikia kama unachanganyikiwa, unasikia kama nitakufa. Lazima useme kile Mungu anachotaka useme. Mtu mmoja aseme amina kule nyuma nikusikie. Sema basi amina katika jina la Bwana. Halo. Geukia mtu mmoja mwambie ulikuja ibadani, si ndio? Mwambie si ulikuja ibadani? Mwangalie uso. Mwambie kubali yaishe. Na yataisha tu asubuhi ya leo. Nasema yataisha tu asubuhi ya leo. Nasema yataisha asubuhi ya leo. Sasa katika unabii wa Yeremia mwingi, siku moja Mungu akamwambia, leo nakupeleka kwenye nyumba ya mfinyanzi, ukaangalie mfinyanzi anavyotengeneza vyombo. Semeni amina katika jina la Bwana. Watu wa Mungu, semeni amina katika jina la Bwana. Leo nakupeleka, leo nakupeleka kwenye nyumba ya mfinyanzi. Namshukuru Mungu leo kuna nyumba ya mfinyanzi asubuhi ya leo. Naomba Bwana apite asubuhi ya leo hii iwe ni nyumba ya mfinyanzi anafinyanga kitu. Naomba iwe hivyo katika jina la Bwana. Naomba, nimemwambia Bwana afanye kitu kupitia ujumbe huu. Leo nakupeleka kwenye nyumba ya mfinyanzi, uone ni kwa jinsi gani chungu kinatengenezwa, uone ni kwa jinsi gani bakuli inatengenezwa, uone ni kwa jinsi gani lile linaitwa nini, lile dude la maua lile linaitwa nini? Ni chungu. Chungu cha maua. Uone kinavyotengenezwa. Hivi hakuna jina lingine? Maana kile kimepita kwenye nyumba ya mfinyanzi. Semeni amina katika jina la Bwana. Kikombe unachotumia nyumbani inawezekana kimepita kwenye nyumba ya mfinyanzi. Namshukuru Mungu, nimewahi kuingia kwenye nyumba ya mfinyanzi, kiwanda cha mfinyanzi. Nikaona mambo yalivyo pale. Sasa Mungu anatufunulia vitu vinne kwenye kifungu ambacho tumesoma. Yawezekana kuna mambo mengi ambayo Mungu anaweza kuyafunua zaidi ya haya, lakini mimi nimeona vitu vinne. Sema vitu vinne. Sema tena vitu vinne kwenye nyumba hii ya mfinyanzi. Na taka tuviangalie. Jambo la kwanza, Mungu anamwambia Yeremia, nenda ukaone mfinyanzi anavyofanya kazi yake. Sasa hapo point nini ya kwanza? Mfinyanzi anaijua kazi yake. Sijui kama unanielewa. Mungu anamwambia Yeremia, tutembelee huko kwenye hiyo nyumba ya mfinyanzi ukaone mfinyanzi anavyofanya kazi. Kwa hiyo ukweli namba moja tunaoona hapo ni kwamba mfinyanzi kwenye nyumba ya mfinyanzi anaijua kazi yake. Hiyo ni point namba moja. Anajua kazi yake. Hafundishwi kwamba kikombe kinatengenezwaje, chungu kinatengenezwaje, maana anaijua kazi yake. Mfinyanzi anaijua kazi yake. Hasaidiwi kitu, haelekezwi, anaijua kazi yake.
Jambo la pili, ukweli wa pili juu ya mfinyanzi. Mfinyanzi huamua mwenyewe ni chombo gani nitengeneze. Maamuzi ni yake. Naongea na mtu mmoja hapa. Mchakato wa kukanda udongo waweza kufanana kwa kila chombo. Lazima udongo ukandwe vizuri, si ndio watu wa Mungu? Jamani, amina. Ni kama tu wewe mama uliyeko hapa, eti unapokanda unga wa chapati na unapokanda unga wa mandazi au wa mati, mchakato si almost ule ule tu? Si unakanda ule unga unauchanganya, mchakato ni ule, lakini maamuzi kwamba iwe andazi, donut au chapati ni yako wewe mkandaji. Naongea na mtu mmoja hapa. Huamua kwamba nitengeneze nini, chombo gani kimepungua hapa, nina oda ya nini nipeleke huko Dar es Salaam, kwenye natakiwa nitengeneze bakuli nyingi au vyungu vingi. Anaamua yeye mwenyewe, maamuzi ni yake. Amen. Watu wa Mungu, amina. Mwangalie mtu mmoja, mwambie ni mfinyanzi anayeamua kutengeneza nini. Mwambie anaamua mwenyewe. Halo. Wewe ukijifanya unamuelekeza, unaweza kumwambia atengeneze sahani afu akatengeneza chungu, akakukomoa basi. Nimeamua basi iwe chungu. Amua mwenyewe. Ukweli namba tatu. Ukweli namba tatu. Chombo anachokitengeneza, huu ni wa kushangaza kidogo, lakini ndio ukweli hivyo, kinaweza kuharibika kwenye mikono yake. Chombo chaweza kuharibika katika mikono ya mfinyanzi. Anatengeneza chungu, ghafla ikatokea kwa bahati mbaya, si ajali gani, kukatokea crack, kikaharibika. Amen. Mwambie mtu mmoja, chombo kinaweza kuharibika kwenye mikono ya mfinyanzi. Sasa wewe haya maandiko kama umewahi kuyasoma, usifikiri Mungu atakuja kwa ufunuo huo kila siku. Nataka leo ujifunze kitu fulani hapa, kwamba mtaalamu kabisa anayefinyanga chombo, bado chombo kinaweza kuharibika kwenye mikono yake. Amen. Jamani, amina watu wa Mungu. Wamama mko hapa? Nani ambaye tangu uzaliwe hujawahi kudondosha glasi wala chochote ukavunja katika maisha yako? Tangu uwe binti unafundishwa na mama mambo ya kuosha vyombo, kupika, mpaka leo hujawahi kuvunja hata kikombe au glasi au. Kuna mmoja hapa, tutampigia makofi. Inawezekana yupo. Yuko wa namna hiyo? Yupo? Hamna. Kwenye mikono ya huyu anayefinyanga kunaweza kukatokea ajali ya chombo kuharibika. Ukweli namba 4. Mfinyanzi anaweza kutengeneza chombo kingine kutoka kwenye hicho kilichoharibika. Huyo huyo mfinyanzi, glory to God. I'm saying glory to God. Oh Yesu, nakushukuru asubuhi ya leo. Huyo huyo mfinyanzi ambaye wakati anatengeneza sahani, sio ikatokea kitu gani hapa kikameguka, akaivunja vunja hiyo sahani, akauponda tena ule udongo, anaweza kutengeneza bakuli kwenye udongo ule ule. Naongea na mtu mmoja hapa. Naongea na mtu mmoja hapa. Biblia inasema katika chombo hicho hicho kilichoharibika anatengeneza kingine. Hapa kuna kitu kikubwa ambacho leo asubuhi nataka Mungu aseme na wewe, na Mungu akuhudumie asubuhi ya leo. Semeni amina.
Watu wa Mungu semeni amina. Sasa tuje kwenye application sasa tu sisi leo. Sisi leo kijiografia, kikabila, sisi hatuko Israel wala sio wana wa Israel kwa namna ya damu. Lakini Mungu anasema, Paulo anapofundisha kwenye Warumi na Wagalatia, ni kwa jinsi gani mwenye haki anahesabiwa, mtu anahesabiwa haki kwa imani. Na sisi mataifa sio wa uzao wa Ibrahim, lakini tumehesabiwa haki tukaokoka. Anasema na sisi kwa imani tumepandikizwa pale kwenye mzizi, kwenye shina la Ibrahim pale tukakua. Tumepandikizwa. Kama ambavyo mwembe wa kizamani unaweza ukakatwa, alafu kuna mbegu ya mwembe wa kisasa ukapandikizwa pale, ukafungwa, ikashikana. Kama ambavyo mchungwa, kutokana na mchungwa ukapandikiza mlimau, alafu ikaota. Wote wanashare lile shina. Wote wanashare ile shina. Na sisi kwa imani tu wa uzao wa Ibrahim, tu Israel. Na hapa Mungu anataka kuwaambia nini Israel? Anawafundisha, tumeona kule mwisho kwamba kuna jambo ambao nakwenda kuliumba kwenu mimi kama mfinyanzi. Naenda kuwaumbia adhabu sasa, maana hamnisikilizi. Anasema wazi kwamba taifa ninaweza kubadilisha taifa ambalo lilikuwa lina nguvu likawa halina nguvu. Anawatabiria kwa namna nyingine jinsi gani watapelekwa utumwani kwa sababu ya kutokutii. Dhambi kubwa mbili zilisababisha Israel kupelekwa utumwani Babeli: zinaa na kuabudu sanamu, kuabudu miungu mingine. Sasa Mungu anamwambia Yeremia, kama ambavyo umeona kwenye nyumba ya mfinyanzi kwamba udongo unakaa kwenye mikono yake, aamue nini anafanya, ndivyo ninyi mlivyo, na ninyi ni udongo katika mikono yangu. Ninyi ni udongo katika mikono yangu. Kwa lugha nyingine, mtu uliyeko asubuhi ya leo, wewe ni udongo kwenye mikono ya Bwana, na Bwana ndiye mfinyanzi. Sema amina kubwa. Sema tena amina kubwa. Na Bwana ambaye ndiye mfinyanzi, tumeona kanuni ya kwanza, point namba 1 ni kwamba anajua kazi yake. Sikiza nikwambie asubuhi, sijui unapitia nini, sijui unajihisi wewe ni nani. Kuna watu kwenye huduma wanafika mahali wanajiona kama mimi nafikiri nilitakiwa niwe fulani, lakini sijui nini kimetokea. Sikiliza, usijute, bora tu uko kwenye mikono ya mfinyanzi. Narudia tena, hakuna majuto ukiwa kwenye mikono ya mfinyanzi. Narudia tena, usijute kwa lolote as long as uko kwenye mikono ya mfinyanzi. Hello? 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 Kwa nini nakwambia usijute? Ni kwa sababu mfinyanzi anaijua kazi yake. Glory to God. Hallelujah. Anaijua. Oh, najua mimi kwa jinsi ambavyo nimeanza, tangu nianze nimeokoka, sioni sijui nini, sielewi, mimi nimeshachanganyikiwa. Tuwahi kuwa na mtu mmoja kwenye wokovu huu mpaka mwisho akachanganyikiwa kabisa, akaingia kwenye imani potofu, kwa sababu amefika mahali tilia Mungu mashaka kwamba inawezekana aliyemuokoa sio Yesu, ni mwingine, amechanganyikiwa. Paulo anasema hatuna sababu ya kutahayari kwa sababu tunamjua yeye tuliyemwamini. Moja. Lakini kwenye Waefeso 2:10 anasema tu kazi ya mikono yake. Tu kazi ya mikono yake. Glory to God. Tu kazi ya mikono yake. Ukiwa mtu mmoja mwambie ni kazi ya mikono ya Bwana. Na Bwana ikoje? Na Bwana hakosei. Na Bwana hakosei.
Sikilizeni watu wa Mungu siku ya leo na kutangazia kwamba Mungu hakosei kwa lolote katika jina la Yesu. Hakosei, hakosei. Anaijua kazi yake. Mchungaji, mimi mbona kama nimechelewa kwenye wito wangu? Nilitakiwa saizi niwe fulani. Anaijua kazi yake. Mchungaji, mbona mimi haya mapito, hili pito langu mimi sijui, mimi naona kama sijui nini. Anaijua kazi yake. Ngoja nikwambie, unafikiri udongo ungekuwa unaweza kusema kibano unachokipata kwenye mikono ya mfinyanzi? Ingekuwa udongo unapewa nafasi utoe ushuhuda kwamba hivi kwenye mikono ya mfinyanzi unajisikiaje? Udongo ungesemaje? Huruma ha? Ungesema pale kuna maumivu, ukikaa hivi amekugeuzia hivi tena, anakukanda kanda tena, hujakaa vizuri amegeuza hivi tena, anakuminya minya. Ni maumivu makali mara zingine. Sikiliza, hata kama si kwa wote, lakini kuna watu wanahudumiwa. Ni maumivu makali sana kukaa kwenye mikono ya mfinyanzi, lakini ndivyo Mungu anavyotaka. Ulipe gharama ndani ya mikono ya mfinyanzi. Semeni amina katika jina la Bwana. Semeni amina katika jina la Bwana. Na hapa ndipo unaweza kuona tofauti ya mahubiri yale ya mafanikio. Utapokea gari, pokea. Utapokea nyumba, pokea. Unaambiwa tupokea, pokea, pokea. Mimi sikuambii pokea, pokea, pokea kwenye madhabahu hii, nakwambia kuna mchakato, lazima uchakatwe kwenye mikono ya mfinyanzi. Mtu mmoja aseme amina katika jina la Bwana.